Wake tusipozimia roho. Maana yake hapo kuna mambo mangapi? Mawili. Kuna kuchoka na kuzimia. Lakini haya mambo yote mawili yanategemea watu wanaokuzunguka, kwa sababu ukisikia mtu amechoka, wapo waliomchosha. Huwezi kuchoka bila kuchoshwa. Na ukisikia mtu anasema kama msipozimia, mtu hawezi kuzimia hivi hivi mpaka amepigwa na kitu kizito. Na wenye kukupiga na kitu kizito ni hawa hawa ambao tunaishi nao. Amen. Si Biblia inasema Yesu tukifika mbinguni atasema poleni wanangu. Hivi tutapewa pole kwa sababu tulilima? Utapewa pole kwa sababu ulichunga ng'ombe? Au kwa sababu kitu gani? Utapewa pole kwa sababu uliishi na sisi. Tulikusumbua halafu ukavumilia ukafaulu mtihani. Anasema atatufuta machozi tuliolizwa na nani? Nani atakayekuwa amekuliza mpaka Yesu akufute? Ni huyo uliyekaa naye karibu hapo. Hebu mwangalie tena sura, mwambie jirani, mimi natamani kwenda mbinguni. Mwambie jirani, natamani kwenda mbinguni, tusisumbuane. Mwambie nipunguzie mzigo ili nikafike salama. Amen. Yaani taji anayo huyo jirani huyo. Yaani utavikwa taji sio kwa sababu nyingine, ulifaulu kuishi na huyo jamaa huyo karibu yako hapo, ndio mwenye taji na ndio, yani huyo umwangalie kwa jicho la tofauti kwamba niko na kiumbe ambaye nitapambana kukaa naye sawa, kwa sababu habari za shetani, shetani alishashindwa. Ukisoma maandiko na pale alipofika msalabani akasema imekwisha. Yaani shughuli ya shetani iliishia pale msalabani. Sasa hivi kuna shetani wapya ambao ndio utadili nao na ndio watashughulika na wewe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu uwe unanielewa ninaposema, namaanisha tukikuita wewe ni mtakatifu, unafikiri tunakuita mtakatifu kwa sababu gani? Umefaulu kuishi na sisi, umequalify. Yaani tumekutest ukatestika, lakini ukafaulu. Amen. Tukakujaribu ukajaribika, lakini ukashinda majaribu. Kwa sababu utakatifu unategemea na namna unavyoishi na sisi. Amen. Kuna wakati tutakukwaza, lakini the way utakavyo react, utareact kama mwana wa Mungu au utareact kama namna gani? Kwa sababu kukukwaza tutakukwaza, kukuumiza tutakuumiza, lakini namna gani utaweza kukaa na sisi mpaka ukakaa sawa. Amen. Kwa hiyo ndio maana tumeanza na hiyo kwamba tunapokufundisha ujue kuna mambo mawili. Moja, ukamuone Yesu sawa. Lakini mbili, ukikaa sawa, sisi wenyewe utatupunguzia mzigo wa kuishi na wewe. Tutakuwa tunaishi na mtu sahihi asiyetusumbua. Amen. Ndio maana jana tukasema, ndio maana hata Biblia inaposema kuna furaha mbinguni mtu mmoja anapotubu, tukasema mbinguni wanafurahi kitu gani au wanatusaidia? Kwa sababu furaha tunatakiwa tufurahi sisi, kwa sababu ukiokoka wewe umetupunguzia mzigo sisi, kwa sababu sisi ndio tunateseka. Sasa kwa mfano, kuna kamama, wamama mliolewa punga mikono ambao mko kwenye ndoa. Hivi kama kuna kamama kana kuibia mume wako, yani mshahara wa mume wako mnakula wote na ako kamama ako kapembeni, alafu kakahubiriwa injili kakaokoka, hivi wakufurahi hapo ni mbinguni au wewe? Kwa sababu wewe ndio mshahara wako umepona, wewe ndio unapaswa kushangilia. Unapaswa ukaulize mara mbili, wewe mama umeokoka kweli? Nimeokoka. Kwa hiyo mshahara wa mume wangu wote utakuja nyumbani. Kwa hiyo sasa niko salama. Wewe ndio unapaswa uweke sherehe, yani utengeneze na keki. Yaani ukate keki ya sherehe, umwambie umeokoka kabisa. Kula na keki. Kwa sababu aliye salama ni wewe. Amen. Si ndio? Au ulikuwa na mke wako halafu kuna mtu kananyemelea hicho kitenge chako kakijana, halafu kakaokoka, mke wako yuko salama.
Wewe ndio unapaswa kuweka sherehe, kwa sababu aliyekuwa anakusumbua sasa hivi hakusumbui tena. Hebu niambie wachungaji, ulikuwa na Mkristo kanisani anaiba sadaka, alafu injili imehubiriwa ameokoka. Hivi wa kushangilia ni Mungu? Alikuwa anamuibia sadaka za Mungu, si za kwako hapo. Si sasa sadaka zitakuwa zimepona, sadaka zako zitakuwa ziko sawa sawa, kwa sababu mwizi wa sadaka ameokoka.